Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wahdi qalbi wasaddid lisani bihaqqi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa tawfiki yake kutuwafikia kukutana katika nyumba yake katika siku tukufu ya Ashura, katika mwezi mtukufu wa Muharram, furahi na mwaka mpya wa Kiislamu. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie mkusanyiko wetu kama huu hapa ndani ya nyumba yake funikwe na rehema zake Mola subhanahu wa ta'ala. Sisi tuliohudhuria hapa ndani sote atujalie min almaqbulin wake yeye. Madhambi yetu Mola subhanahu wa ta'ala atufutie. Wenye maradhi Allah subhanahu wa ta'ala ajalie shifa. Kila mwenye matatizo ya dhahir na batin Allah subhanahu wa ta'ala atuondolee. Waliotangulia mbele ya haki Allah subhanahu wa ta'ala awarhamu. Waliojenga msikiti kama huu, walioamirisha, walioasis, waliotoa kila namna, Allah subhanahu wa ta'ala na wao wajaze khair, walipe dunia na akhira. Na wanaoshirikiana katika kuendesha harakati na kujenga, kuna kujenga jengo na kuna kujenga maana. Jengo bila watu si jengo. Kwa hivyo wale waliojenga na wale watu wanaoendesha, Mungu subhanahu wa ta'ala wapatie nguvu na thabati na istiqama ya kuendelea mambo kama haya. Na sisi waumini Allah tupatie undugu wa kushikamana na kupendana. Tuko baina al-maghrib wal isha katika nyumba yake, wakati mtukufu, na hadithi zimekuja nyingi kueleza fadla za mtu kusubiri swala mpaka swala. Katika hadithi kuwa ni jihadi, wewe kusubiri swala mpaka swala nyingine jihadi tosha, sababu ya jihadi. Kwa umeswali magharibi wasubiri swala ya isha. Umekaa ndani ya nyumba ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wasikiza maneno ya Mungu. Kwenye hadithi nyingi zimekuja, majtamaa qaumun fi baitin min buyuti llahi yadhkuruna Allah ma yaqra'una Qur'ana wa yatadarasunahu illa haffatuhumul malaika, isipokuwa malaika wanawafunika. Tukae tukiamini maneno ya Mtume, ama Mtume asema urongo? Mtume asema urongo? Wama yantiqu anil in huwa illa wahyun. Mtume huyu amesema illa hafathumul malaika, isipokuwa malaika wanaotuzunguka. Kwa hivyo ni wewe tu na mimi twahisi malaika wamezunguka, hatuhisi, lakini Mtume asema urongo sana. Kwa hivyo ni hakika malaika wako hapo kutuzunguka. Sasa ni mimi na wewe, zile glasi zetu za nyoyo ziko safi kuweza kuhisi ama haziko safi kuweza kuhisi. Lakini Muislamu afaa anachosema Mtume sallam akiamini akiitakidi kuwa ni kweli. Hafathumul malaika wa ghashiyatuhumur rahma, wanafinikwa na rehma ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wanazalat alaihim sakina, utaona utulivu. Sisi hapa leo ingekuwa ni sherehe tofauti na darasa, ungesikia fujo hapa, lakini kwa sababu atajwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala na maneno ya Mtume, kila mmoja ni Allah ameteremsha sakina, utulivu, kila mmoja yuko tayari. Yule ambaye kwamba aona hayamfai mwenyewe hutoka, lakini yule ambaye kwamba ataka ule utulivu, utamwona ametulia, yuko tayari kupokea rehema za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kisha kubwa zaidi ya hayo yote, Mola Mtume asema wadhakarahumullahu fi man indah, malaika sawa wametuzunguka, rehma, sakina, lakini kubwa kuliko yote ni kuwa mimi na wewe tunapokaa katika vikao kama hivi, Allah naye hututaja katika vikao bora kushinda hivi. Kuna kubwa zaidi ya hilo? Leo wewe ukiwa na MCA wako bana, ukienda kwa gavana, mimi taje bana, ukienda kwa tajiri, mimi nikumbuke bana, usiende na mimi, sio? Utamwambia nini? Manake ataka akutaje kwa nini? Ukitajwa na wewe upate atakachokipata yeye, wewe akupe kitu. Sasa kaif Mungu mwenyewe Malikul Muluk, wewe ukimtaja na yeye afanya nini? Akasema kwenye Qur'ani, fadhkuruni adhkurkum, nitajeni mimi nitataja.
Katika aya nyingine ama hadithi Mtume sallam asema, hadithi al-Qudsi, Mola asema ana jalisu man dhakarani, mimi niko na pamoja na yule ni mwenye kunitaja mimi. Kisha hii dhikri sasa, afdalu dhikri baada ya kuwa la ilaha illa Allah, na afdalu dhikri ni majalisul ilmi, sababu ilmu ndio itakufundisha maana la ilaha illa Allah. Ilmu ndio itakufundisha Mungu wako ataka nini. Hakuna vikao bora kama vikao vya ilmu, na walotangulia mbele ya haki hakuna wanachokitamani duniani kuliko vikao vya ilmu. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala atujalie fungu letu. Tukiingia katika maudhui yetu, Allah atuambia kwenye Al-Qur'an Al-Karim, ikiwa tuko katika miezi mitukufu huu ikiwa Muharram ni mwezi wa kwanza katika miezi mitukufu, ukiwa utahesabu kalenda ya Kiislamu yaanza Muharram, na ni mwezi wa mwisho katika miezi mitukufu ukiwa utaangalia yale yaliyoandamana Dhulqa'da, Dhulhijja, Muharram. Sio ukiangalia iliyoandamana Dhulqa'da ndo mwanzo, Dhulhijja ndo pili, Muharram ndo mwisho. Lakini ukiangalia kalenda tarehe ilivyo inavyoanza mwaka kuanza mwanza, kwa hivyo mwezi wa kwanza mtukufu katika kalenda kuanza ni Muharram, wa pili itakuwa ni Rajab, wa tatu Dhulqa'da, wa mwisho Dhulhijja. Lakini tukiandama ile kuwa ile iliyoshikamana Dhulqa'da, Dhulhijja, Muharram itakuwa huu kwa mwisho. Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie usiishe isipokuwa na sisi tumekuwa watukufu kwake yeye. Allah asema kwenye Qur'an, inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahran, hakika hisabu ya miezi kwake yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala, fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal ard, kwa ilmu yake Mola Subhanahu wa Ta'ala alipoumba mbingu na ardhi, ile miezi aliyotaka kuyaweka, idadi ya miezi aliyotaka kuyaweka ni 12. Kitambo mwenyewe ashahukumu fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal ard. Kisha akasema katika haya 12, minha arba'atun, akatagua minne katika 12 haya atakuwa ni minne ambayo ni miezi minne mitukufu. Na minne haya alhamdulillah katika kalenda yetu hakuna mwezi mtukufu wa Disemba wala wa Januari wala wa April wala wa Agosti. Miezi mitukufu imeshikamana na hii tarehe ambayo kwamba tuko Muharram leo 10, kesho 11, tukaingia 11 usiku wa leo. Kwa hivyo wewe kutojua hii tarehe ni maana yake wewe hutafuti matukufu ya maisha yako. Lakini kafir hakuridhika aliyochagulia Mungu. Kafir akatuletea, akatubadilishia maisha yetu, mishahara yetu, fees zetu, madrasa zetu, kila kitu ikafungamana na tarehe ambayo kwamba haina uhusiano na Uislamu, la sharqan wala gharban. Sisi tukaandama kama euro anavyoingia katika shimo bila kufikiria enda wapi. Lakini tutaraji sisi tuwe sababu ya kuyahuisha mambo kama haya na kuyarejesha, kukumbuka tarehe zetu na kujaribu ile minasaba yetu. Bwana, msikiti huu umejengwa, umefunguliwa, tunaona zamani kwa tarehe fulani, fungo mosi, Muharram, Rajab. Lakini ajabu ujenge msikiti ufungishe tarehe yake kuandika, uambie msikiti ufunguliwa Januari tarehe 5. Yaani kule kufungua msikiti wenyewe kutaweka tarehe yake, ukaiweka tarehe ambayo kama haina ufunguo na msikiti, ama wewe ufungua madrasa ama mfano na mengine ambayo kwamba yako katika maisha yetu. Kwa hivyo tujaribu kuhuisha hii tarehe yetu ambayo Mungu ametuchagulia. Akasema minha arba'atun hurum, akasema kisha fala tadhlimu fihinna. Kabla hapo akasema dhalika ad-dinu al-qayyim, minha arba'atun hurum, akasema dhalika ad-dinu al-qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum waqatilu al-mushrikina kaffa kama yuqatilunakum kaffa wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. Tukisimama kidogo kwenye hii aya kuzingatia, Allah asema minha arba'atun hurum, hii miezi minne mitukufu iliyoko katika miezi 12. Allah atuambia kwanza, hiyo ambapo kwamba nimewapangia mimi kuwa mfuate miezi haya na muda niliowapangia mimi, na kuwa msidhulumiane katika nafsi zenu nyinyi kwa nyinyi, hiyo ndio dini iliyonyoka, dini ambayo kwamba mimi nimefikiria ni kwa maana ya binadamu kuwa ni kama Mola ameangalia Sisi binadamu tunahitaji vitu vingi, tunataka kula, tunataka kuoa, tunataka mambo mengi. Akaangalia ni nidhamu gani itakuwa munasib na sisi zaidi. Leo ukipeleka proposal, wampelekea mkubwa nani, ataka hivyo ataka hivyo. Yule anayekuchagulia yeye angalia kitakachokufaa wewe zaidi ni kipi. Na kuna anayejua kushinda Allah? Hakuna. Allah akaangalia kila fikra, kila mtazamo, kila program, akaona hakuna dini ambayo kwamba itaweza kumfaa binadamu katika dunia na akhira yake isipokuwa dini ya Kiislamu. Wakasema dhalika dinu alqayyim, iliyonyoka, iliyosimama, iliyokuwa imara katika kila nyanja ya maisha, kila kitu. Sisi leo tumefanya dini msikitini peke yake. Ukitoka nje wewe kwenye siasa, ukienda kwenye biashara, sema bana dini msikitini. Hapa sisi wana mtu atukana kwenye siasa ama mtu huiba kwenye biashara, ukimwambia tena pengine safu ya kwanza msikitini, lakini bana hii ni biashara. Akatenganisha, wanasema secularism, usecular, yani kwa ilmania, kwa dini msikitini peke yake, kuta nne hizi. Ukitoka pale mlangoni wewe huna Mungu hakuhesabu, huna hesabu na Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Allah amesema dhalika ad-dinu al-qayyim, hilo ndio dini iliyonyoka. Katika aya nyingine Allah asema al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama. Mimi nimeangalia zote, sijaona, sijaridhika na dini ama mfumo utakaowafaa kuliko mfumo wa Kiislamu. Mfumo umekuja mingi duniani, Ibilisi alileta mfumo wake, sio? Na karibuni hivi kuna mfumo ulikuja wa rasilimali, ama kuna toka Russia, communism, capitalism zilikuja ama zikuja. Kuna mifumo tofauti tofauti imekuja, na zote yani sio kwa kusema mambo sisi ni Waislamu, lakini kilimwengu hata wasio kwa Waislamu wameridhika na kubali kuwa mifumo yote ile imefeli katika dunia. Si kwenye biashara, riba, watu hufanya hasara biashara, kampuni kadha na kadha, dola kadha kadha zimefilisika, zimekuwa hazina maana kwa sababu ya muamala wa kiuchumi, imekuwa hakuna, yani kiuchumi haikuweza kuleta maendeleo. Kiakhlaqi imeleta maendeleo, mifumo ya kirasilimali imeleta maendeleo kiakhlaqi? Hakuna maendeleo ya kiakhlaqi. Kitaalim hakuna maendeleo. Leo utadanganywa, utasikia wizara ya taalim ama wizara ya education, ulimwengu wote wakwambia education education, lakini kihakika ni biashara. Saraha raha, sio? Kihakika ni materialism, yani ni kuangalia mimi nitapata ngapi. Hata matibabu leo, unajua kama kuna maradhi hutengezwa kwa sababu dawa zipate faini kuuzika. Unajua kama njaa hutengezwa. Njaa ukisikia kuna ukame, huwa si ukame ya Mungu yako, lakini na kuna ukame umekusudiwa kule ukame kupatikana. Na kuna watu wengine hula kwa ukame wa wengine, ama kuna kama kuna watu hula kwa shida za wengine, hasa shida zetu za Lamu. Sharifu atatuambia hapa, shida zetu sisi ni faida za. Kwa hivyo wazungu wasema someone's poison is someone else's meat. Kiswahili wa Kiarabu wasema masaibu qaumin inda qaumin fawaidu, yani msiba wangu mimi kwa mwingine ni furaha, ni sherehe. Kwa hivyo mimi msiba wangu barabara imefungwa, kwa mwingine yeye ataka vile vile fa nini? Kwa sababu ikifunguliwa maslahi yake yatakwisha. Lakini hii ni siasa, mafikra ya kibinafsi, mtu akiangalia maslahi yake yeye, lakini mwenye kuangalia maslahi ya umma atakuwa yeye aangalia kile kitakachofaa umma zaidi. Lakini mifumo iliyokuja yote hii ya kila mmoja angalia maslahi yake. Nasema swala sisi tunasema rabbi nafsi, kila mmoja angalia nini, mimi nitapata nini. Yule mgonjwa aliyekuja hospitali, wewe humwangalii kama mgonjwa, wewe humwangalia kama customer. Vipi utaweza akiingia kwako kwenye chemist yako, vipi atatoka na dawa nyingi amenunua? Utaona Mombasa kule kwetu, kila ukitembea mita 50 nyingi utapata chemist. Siku hizi gorofa zikijengwa duka moja chini huwa ni chemist tayari. Piga gorofa chini maduka kushinda vibanda vya Meru, chemist na vya Meru ushindana Mombasa. Kila kona. Na ule Meru tayari auza Panadol, sijui nini action na nini zote hizo huuzwa. Lakini kila ukienda kidogo chemist. Yote siku hati yamekuwa ni nidhamu iliyokuwa fasid yataka kumwangamiza binadamu.
Hivyo kimatibabu, kielimu, kiuchumi imefeli kila namna. Mfano tu, mimi nilikuwa na mtoto wa ndugu wa binamu, mtoto wa khali yangu, kwa mgonjwa, alipatikana na maradhi twaje blood cancer. Sasa akaambiwa hayuko hapo, yuko nchi za uzunguni, sitaki kusema majina, lakini hiyo nchi aliyokuwa, akaambiwa hii dawa yako wewe iko duniani, lakini hapa katika serikali yetu haijatolewa permit ya kufanya nini, ya kutumika. Kwa sababu gani? Tayari kuna dawa zimeletwa kabla hizo hazijafanyika nini, hazijamalizika kuuzika, ama ni tenda mpa wa mtu ama ni kadha. Sasa wewe kama unataka nenda nchi fulani utapata dawa kama hiyo. Fahamiana. Kwa hivyo zile dawa zenyewe zaletwa kwanza kuangaliwa biashara kabla kuangaliwa binadamu huyu aishi vipi, maslahi yake, na vile vile ilmu. Hii syllabus inazopangwa kila mwaka, new edition kila mara, kila mwaka teule kipya ama mfumo mpya. Yote haya ni biashara za fanya, wala usidanganywe kuwa watafuta wewe elimu. Elimu ni kitu kizuri sana, lakini imetumika jina la elimu, ndani ni biashara za watu. Kwa hivyo sisi Waislamu, Allah amesema waraditu lakumul islama dina, kuwa Uislamu ndio mfumo ambao kwamba utamdhibiti binadamu, asiangalie maslahi yake kwanza, atangulize maslahi ya jamii. Bali yeye kutunga maslahi ya jamii ni kujitunga yeye pia. Mungu aliposema fala tadhlimu fihinna anfusakum, manake wewe unapomdhulumu ndugu yako ushajidhulumu na wewe. Ile anfusakum ina maana nyingi katika anfusakum, manake yani kullama dhalama al-insanu ghayrahu min al-insan min an-nas huwa yadhlimu nafsahu, yani wewe mimi ninapomdhulumu damu mwenzangu nimejidhulumu na mimi. Allah asema kwenye Qur'ani, wa hamalaha al-insan innahu kana dhaluman jahula, walikuwa na dhulma katika kukubali amana ambayo kwamba asije baadaye akaitekeleza wajibu wake amana kama hiyo. Kwa hivyo ikiwa kweli sisi Allah ametuchagulia dini ambayo ameridhika nao ni Uislamu, kwa nini sisi tusiridhike? Kwa nini tutake kubadilisha mifumo mingine ambayo kwamba si yetu sisi, tukataka kuiga na kufuata na kukopi mambo ambayo si yetu sisi? Na Mungu asema inna dina inda Allahi al-Islam. Sisi leo alhamdulillah Waislamu tupo, lakini Uislamu wetu ni Uislamu wa Muhammad na Umar na Ali na Ahmad na Fatma na Aisha na Khadija na Zainab. Uislamu wetu ni huo. Lakini je, huyu Muislamu zile akhlaqi za Kiislamu anazo? Na hii ndio katika alama za kiyama. Mtume asema la yatiyanna ala nnasi zaman, itakuja zama kwa watu, lan yabqa min alislami illa ismuhu, Uislamu utabaki Uislamu jina, tabia si za Kiislamu tena. Bila pengine sasa hivi tabia zetu za Kiislamu wanazo ambao sio Waislamu. Waweza kuona mtu sio Muislamu, lakini ukamwona akishakula barafu yake ama karatasi yake, atafuta mahali ile taka afanye nini, akaihifadhi taka yake. Wewe Muislamu mpaka yani utafute, yani ukishakula kitu pale pale kwenye panda basi utarusha mfuko kwenye gari, utarusha chochote, hujali. Huo ndio Uislamu tunao sisi. Uislamu mtu akiangusha kipochi hajaangusha hata kukitoa katika, hata kumjepea katika mfuko wake. Uislamu ambao kwamba ukiingia msikitini ufikiria viatu vyako, ama tuko hatuna Uislamu. Ukisahau kitu kwenye kutawadha simu, wajua ishakwenda hiyo mwenyewe, subhana, ishakwenda, la haula wala quwwata. Ilikuwa sawa iwe nini? Hapa ni msikitini, sina wasiwasi mimi, au sio? Lakini Mtume akasema katika hadithi asema, rubba musallin la amanata lah, nenda mtu kuja msikitini akaswali lakini hana uaminifu. Na ndio ile la yabqa min alislami illa ismuhu. Waislamu mashallah, lakini Uislamu jina. Wala yabqa min alqur'ani illa rasmuhu, Qur'ani haitosalia isipokuwa yale maandishi. Leo mahufadhi wa Qur'ani zapata wingi, zamani ilikuwa hakuna mahufadhi wengi kweli wa maneno. Miaka pengine 50 nyuma ilikuwa hakuna mahufadhi wengi. Ama nazungumza mahufadhi ilikuwa ni watu kidogo, wawili watatu hifadhi Qur'an. Leo lakini walihifadhi wangapi? Wengi, lakini kuhifadhi maandishi. Zamani watu walikuwa wamehifadhi maana na mienendo na miko ya Qur'ani na tabia zake zikifanywa kazi. Yale maandishi kwenye mswafuni yako utakwenda kuyasoma, Lakini watu wamehifadhi, sisemi kuhifadhi Qur'ani makosa, ni vizuri, lakini vizuri zaidi kuhifadhi na tabia na yale maamrisho na makatazo ya Qur'ani. Sisi leo hushindana kila mmoja madrasa tahfidhi. Yule yule madrasa tahfidhi, mtoto humsalimia mwalimu wake, asalamu alaykum. Yako kama hakuna hayo. Mtoto humwamkua mwalimu wake. Yule mwalimu anaingia kwenye tahfidhi, pengine aingie bila kofia, bila adabu ya ile Qur'ani. Yule aliyohifadhi Qur'ani akikaa kusoma mswahafu akaweka mswahafu chini. Yako mambo hayo hakuna. Kisha akwambia si karatasi tu hizi. Na mmoja ilikuwa hivyo, ilikuwa asoma Qur'ani, akachukua mswahafu akataka kuweka, kumekaa hivi. Sasa akiweka hapa ikaa imeweka kwenye miguu yake. Sasa alipoambiwa na mtu, bana usifanye hivyo, akasema bana miguu yangu tahara bana. Miguu yangu nini? Akaambia sasa mimi pia miguu yangu tahara, unaje nikuweke kwenye kichwa chako mguu wangu? Akakasirika. Mbona madharau gani watu tunaweka vipi mguu kwenye kichwa? Akamwambia kichwa chako kitukufu kwa mswahafu. Si wewe sema miguu yako ina tahara nikaweka mswahafu. Kwa hivyo kichwa chako ni kitukufu kushinda mswahafu. Ikiwa masala ni kwa mguu wako una tahara ndio kaeka mswahafu kwenye miguu, haina neno, basi kichwa chako pia ndio kuweke mguu katika kichwa chako. Akawa ni mwenye kuja kelele. Kwa hivyo ni kuwa ile zamani ilikuwa hakuna waliohifadhi Qur'an, lakini watu walikuwa na adab na Qur'an. Mtu akimpa mswahafu hapokei mpaka asimame ndio apokee ule mswahafu. Kule ukienda tuambiwa kule Pakistan, India, ukienda watu wakaenda kwenye khuruj, kwambia katika msikiti ikiwa mtu asoma Qur'ani mbele yangu, mimi siwezi kuja nikampa mgongo mwenye kusoma Qur'ani. Kwa nini? Namheshimu yule mwenye, nisikae nikawa nimempatia mgongo mwenye kusoma Qur'ani. Waweza kuona watu wamekaa kwenye msikiti kama hizbu wasoma, sio kuwa wasoma hizbu, kila mmoja asoma kivyake, lakini kwa sababu kila mmoja aogopa kumpa mwenzake mgongo, wamekaa dori wasoma, sio kwa yako umeona jana umekwenda, sio kwa ati huwa ni hizbu wasoma aya na aya, lala, kila mmoja asoma peke yake, lakini hataki kumpa mwenzake nini mgongo. Sisi leo fanya unavyotaka wewe, utakaa msikitini miguu kuelekea kwenye kibla mbele, hakuna neno. Kwa hivyo zamani hakuna hufadhul Qur'an, lakini kulikuwa na yani generation kwamba kizazi ama kwamba kilijua maana ya Qur'ani na adab na Qur'ani. Mtume amesema kutakuja wakati itabaki Qur'ani iko, lakini rasmu ule mchoro maandishi. Tena miswahafu ya sasa bora kuliko zamani, sio? Zamani mswahafu mpaka ufanye hivi, imeandikwa na mikono ya tabu. Leo mashallah mswahafu mtu kupa, zamani ilikuwa tabu mtu kupata mswahafu mpaka aandike mwenyewe. Leo mswahafu tolewa bure kila mahali. Mswahafu tele kwenye simu, mswahafu imejaa application kadha na kadha na kadha. Miswahafu sampuli zingine Allahu zimeandikwa na rangi ya green na nyekundu na zingine, yani shakli za mswahafu zimekuwa nzuri zaidi, lakini maana ya mswahafu hakuna. Na kadhalika, nenda kwenye misikiti, kwenye madaris, kila kitu, majengo yameendelea, lakini maana mwanadamu amekuwa amevuliwa ile maana ya insania, kila kitu songa mbele, lakini akhlaqi zake hurudi nyuma, hurudi kama hayawani. Akawa yeye ni shahwa, matamaniwa yake ni kuiba, aishi kama bila, anajua hayawani ndio hana nidhamu ya kuishi, atampoa, atamuuma anayetakaye, atampiga. Lakini wewe binadamu, Mungu amekuwekea nidhamu, waraditu lakumul islama dina, inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam. Sasa hii Islam tusione sisi wengi tufahamu Islam ni kwa naswali swala tano, nafunga, naenda umra, naenda hija, basi mimi Muislamu. Hujakuwa Muislamu kamili bwana. Uislamu si kanzu unaovaa na kofia unaovaa wala kilemba wala kishale. Uislamu ni tabia zako. Man zadaka fil khuluqi faqad zada alayka fid din. Inna hadha ad-din khuluqun, dini ni tabia. Man zada alayka fil khuluq, basi amekuzidi pia katika dini. Sasa kwa mtu mashallah ana sunna nyingi kushinda mimi, lakini pengine husemesha urongo mamake na babake, hujepea watu. Mwingine faradhi tu huswali, lakini yeye akawacha yale makatazo yote. Kwa Mungu huyu ni aula. Kwa hivyo tusiangalie kufanya mengi ya sunna kuliko kuangalia maadili yale ya Kiislamu ambayo kwamba tumewekewa. Pamoja na kuwa mwenye kuweza kufanya sunna afanye, mwenye kuweza wake kuhifadhi Qur'ani amhifadhishe, Lakini jua anakuwa ahifadhi maandishi na ahifadhi na maamrisho ya makusudio ya Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikie. Kwa hivyo Allah akasema kwenye Qur'ani, fala tadhlimu fihinna anfusakum, msijidhulumu nafsi zenu. Turudi nyuma katika hiyo kuwa Uislamu uko jina, maana hakuna. Hii ni njama imepangwa na makafir kwa miaka mingi nyuma. Kafiri kwanza alijaribu kumfanya Muislamu aache Uislamu. Akaona hawa mashallah vile walivyoshika dini yao si watu wenye kuweza kwa nini? Si watu wenye kuweza kuritaji. Hawa ni watu wameshikamana dini yao sana. Akafikiria afanye nini, akaona namna ya kufanya ni mimi badili kumbadilisha yeye Muhammad akaitwa John, abaki vile vile aitwa Muhammad, lakini tabia ziwe za John. Tufahamiana? Abaki Muhammad lakini tabia ziwe za nani? Za Peter. Sawa, asiwe leo sisi akija Muislamu hapa mtu anataka kusilimu, takbir, jina ni waitwa nani? Mwangi, aitwa Ali, takbir, tukamwatilia hapo. Kweli ametamka shahada, lakini yale maadili ambapo kwamba Mtume alikaa miaka 13 katika Makka, ilikuwa swala ilikuja miaka ya mwisho, saumu ilikuja Madina, hija Madina, zaka Madina. Ile miaka 13 alikuwa Makka, Mtume alikuwa akipreach nini? Yaani akiuza sera gani? Sera yake, ajenda yake ilikuwa nini? Tabia. Ndio maana alipokwenda Saidina Jaafar at-Tayyar Abi Talib, alipokwenda kwa Malik Najashi, alipoulizwa dini yenu dini gani, kuna nini? Akamwambia amekuja mtu, kunna nahnu, sisi tulikuwa qauman jahiliya, tulikuwa watu wa jahiliya, na'budu al-asnama, tuabudu nini? Masanamu, wa na'kulu al-maita, tukiwa twala mzoga, wa naqta'u al-arham, tukata kizazi, wa nusi'u al-jiwar, jirani tukaa naye kwa vibaya. Akasema yakulu al-qawiyyu ad-dha'if, yule mwenye nguvu bepari humwonea yule mnyonge. Tulikuwa hivyo. Akasema fab'atha wa nahnu ala dhalika fab'atha Allahu ilaina nabiyyan, Mungu akatuletea mtume sallallahu alaihi rasulillah. Akasema na'rifu nasabahu, tumjua nasaba yake, wa iffatahu, twajua kuwa ni mtu amekaa mbali na machafu, wa sidqahu, na kuwa ni mtu tukimuita as-sadiqul amin. Fa amarana an na'budu Allah wahdahu, akatuamrisha tumwabudu Mungu Mola peke yake. Kisha akasema wa nasil arrahim, tuunge kizazi, wa nuhsina aljiwar. Yale maamrisho yote hakuna pengine akusema toeni zaka, fungeni, nendeni umra, nendeni hija, yote hayakutajwa. Yote yaliyotajwa mingi baada ya tauhidi ni akhlaq. Ndio wasema qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini, manake akhlaq. Baada ushamjua Mola wako, shika akhlaqi. Kwa hivyo mtume amekuja kubadilisha. Mtume anasema innama bu'ithtu mutammiman limakariman. Lakini sasa kafiri akaja akasema basi mtabaki nyinyi mwaitwa Waislamu, lakini zile akhlaq alizokuja mtume wenu tutazivua zote. Na ndio kazi yake kubwa alionayo. Kila kitu unachokileta utaona ameletwa sijui feminism, sijui kila kitu, haki za watoto. Haya yote ni majina mazuri, haki za wanawake, haki za watoto, haki kwa elimu, haki sijui ya nani, zote ni majina ni mazuri, lakini makusudiwa majina mengine hata utasikia ugaidi, kupiga vita, yote majina ni mazuri, lakini yaliyokusudiwa ndani Allahu a'lam. Kile ukikua utasoma utaona zaidi. Kwa hivyo wakaona kuwa namna ya kuwatoa Waislamu katika Uislamu ni wabaki majina yao na misikiti yao wanayo, lakini maana ya dini yao waipoteze. Mmoja katika waliokuwa wakitawala nchi moja, nchi katika nchi za Kiarabu, wakoloni waliofika pale walipojaribu, kuna zile zamani kulikuwa na missionaries, sio Kiswahili taje missionaries hivyo hivyo, sio yeah. Misheni, zile kampeni za kufanya watu watoke katika Uislamu waingie katika Ukristo zilikuwa ziko, hata hapa zilikuwa ziko, bali hata shule zimejengwa na ndivyo sivyo. Ndio maana wazee wetu mwanzo walizikataa. Kwa nini? Si kwa hawataki maendeleo, lakini waliogopea watoto wao, mpaka zilipodhibitika zikawa ziko katika mikono yetu, ndio watoto wetu wazee wetu wakaona haya sasa nendeni. Kila kitu kikija lazima wana tahadhari, si tu mtu amekuja kitu kampatia mwanao, kwa sababu ni amana mtoto amepawa. Kwa hivyo kuna watu hapa wasikia wana wazee wetu walitukataza kwenda shule. Sio mzazi wako, hakuna mzazi amtakia mwanae mabaya. Watu na watu leo hulalamika. Leo utasikia mwanamke akwambia Ana bidii leo, wenye bidii na shule ni kina mama kushinda kina baba. Kweli wrong? Na kina mama hawa watakwambia mimi sikusoma, mwanangu angafa nini? Angaa mwanangu asome. Wewe lakini wewe kusoma lakini ulikuwa na tabia. Sasa mwanao atasoma lakini atakosa na tabia. Sisi ikiwa masomo ni information, lakini ikiwa masomo ni maendeleo, akhlaqi na qiyam na values na nini, masomo umesoma, kusoma si lazima uende darasani. Wewe umekaa nyumbani, mamako babako amekuea kwa tabia nzuri, umesoma hujasoma? Lakini leo wanawake, bana, mimi mwanangu hakusoma, angalau mwanangu atauza dhahabu, atafanya nini, alipe fees. Huko kusoma, angalau mwanangu asome. Mbona madrasa useme angalau mwanangu asome? Akifukuzwa na ustadhi, basi ustadhi naye kae naye na madrasa yake. Huko si kusoma madrasa? Ama kusoma kuna tafsiri mbili ya kusoma. Kusoma ni tafsiri iqra ina tafsiri mbili. Iqra maana yake soma. Tafsiri ni moja. Iwe ni madrasa, iwe ni shule, bora usome yenye iqra bismi rabbika alladhi, soma yenye manufaa na yenye kukufungamanisha na Mola wako. Kwa hivyo misheni ikaja katika nchi kama hiyo, ikawa yafikiria kuwatoa watu katika Uislamu. Kila kampeni pesa nyingi, wakashindwa. Yule governor aliyokuwa pale mkoloni akamwambia yule aliyokuwa akiongoza ile kampeni ya misheni, akamwambia wewe wajichokesha, na hivi unavyofanya utafanya watu wazidi kuchukia serikali yetu. Kwa hivyo ufanye nini? Mimi kama wataka watoto hawa yani wasishike dini yao, acheni na mission, nyinyi leteeni msomi mmoja katika education, nimweke katika wizara ya elimu. Nikishamleta yeye ndo atapanga ile syllabus. Hawa watoto sasa hivi waacheni wazazi wao, wazazi washakwisha, lakini hawa watoto watasoma syllabus atakaopanga huyo miaka 10 15 kuja, mtapata majina yao ni yale yale, lakini tabia zenu zikula kuna nyingi, walevi, waraibu, wenye kukata vipanga yako ama hakuna? Hao wanaokata vipanga majina yao wankuliwa yeye, wankuliwa nani? Ha? Sisi kwa sisi, ha? Wala wao majina yao ndio nani? Alina Salimu na Saidi, ama ni Peter na James. Imekuwaje? Kwa sababu waliona hawa kuwabadilisha dini kama itikadi, imani ni ngumu kwa dhahir, lakini kindani yale maadili yao, na zikatumika fikra nyingi. Sisi tukaona tumeletewa magemu ya kuteza, tukaona ni magemu. Sijui huko Lamu kama imefika, kuna gemu inaitwa Grand Theft. Unajua? Watoto unajua? Grand Theft, grand yani wewe unajua kuna Grand Imam, Grand Sultan, kuna Grand, yani manake huyu ndo wa yani rank ya mwisho. Sasa wewe ita Grand Theft, yani mwizi kupita kiasi. Sasa wewe misheni yako ni kufanya ule mwizi aibe. Mtoto wako uteza game, kazi yake ni nini? Misheni yake kwenda kuiba. Mtoto wajua, pengine kama wazee hawajaifahamu, lakini mtoto waifahamu. Kule kwenda kuiba, atapita kwanza, kabla yeye aenda kuiba kwenye kampuni, lakini kwanza ataona gari mpita barabarani, atasimamisha mwenye gari, atampiga panga, amtoe, atukue gari yeye. Ni game unazungumza, mimi nikiwa mtoto ilikuwa iko mpaka leo iko. Na mpaka leo katika game yenye kupendwa. Akishatokuwa gari atembee kidogo, ataona kisichana kimevaa skati na hakina hijabu, atamwambia darling, utakwenda na mimi. Atamchukua msichana atamtia kwenye gari. Haionyeshi atafanya nini, lakini wewe mwenye akili kijana atafanya nini? Kisha aende aibe, kisha utaambiwa mission successful, mission done. Mambo haya yaliendelea, ikaja vipindi vya Hollywood, wa Bollywood, vipindi vya horror movies zikaletwa. Sisi tukaona ni vipindi tu, ni sinema tu, kumbe ni wewe waambiwa don't try this at home. Kijana asema watanjaribu, hebu jaribu, panga humiza. Eh? Wewe ushaambiwa na ile wrestling tukiangalia, don't try this, usijaribu hii nyumbani. Lakini sisi hujaribu. Hawa walioanza vipanga, sisi kule Mombasa ilianza kama mchezo tu. For Jesus mpira, mtaa fulani na mtaa fulani umecheza mpira, oh, kushindana shindana, mmoja kampiga kwanza panga, kwanza ilianza fimbo hizi bakora na nini, ika upgrade version 2 ikaja sasa imekuwa ni vipanga. Ampiga mpanga kipanga mtoto wa mtaa huu, ampiga mtaa huu, wote pengine wahusiano wote wamoja.
Ikaenda ikaenda ikabadilika kuwa ni baada ya kuwa ni vita wao kwa wao, ikawa wamefanya kila wafanya magengi sasa. Huo na gengi lake, mtaa huu ni wao. Ukipita wewe saa 3 usiku na dirisha wewe nyumbani, una simu, una nini, una mwanamke ana kihandbag. Na wanaofanya hivyo ni watoto wa mtoto wa ndugu yako, mtoto wa ndugu yako, mtoto wangu, mtoto wa sisi. Lakini ni yule alivyosema, kubadilisha jina la Uislamu ni tabu, lakini sahali ni nini? Kubadilisha maadili ya Kiislamu. Kwa hivyo sisi leo wajibu wetu, kando na kusilimisha watu wanaotaka kusilimu, sisi wenyewe Waislamu na yale maadili yetu tuyasilimishe. Fahamiana sijui? Manake tumerudi katika jahilia ile Mtume akisema yakulu alqawiyyu ad-dha'if, ndivyo sivyo sasa? Ha? Yule mwenye nguvu nyasa mnyonge. Na ndio mpaka leo hizo super power unazosikia ndio wafanya hivyo. Mwenye nguvu humnyanyasa Falastini mnyonge, yakulu alqawiyyu ad-dha'if. Na sisi hufanya na hivyo hivyo, tukanyanyasana, tukaumizana. Kwa hivyo yule akamwambia usifanye kazi ya kufanya misheni, wewe lete mwalimu katika syllabus. Sasa wewe uliza syllabus tunasoma sisi zimejengwa zina tarbia kiasi gani, akhlaqi imekusudiwa katika zile syllabus zinazosoma sisi kwetu Kenya hapa. Leo waweza kwenda shule wewe wasomeshwa hizi hizi jambo, lakini zamani ilikuwa IRE wasomeshwa na mwalimu si Muislamu. Ama hayo mengine Kiswahili, English, wewe skuli integrated ya Kiislamu, lakini mwalimu amvaa kiskati ya kufundisha wewe, utashika masomo, utashika skati yake. Yaani ni kweli sisi tukisoma utasikia mtu utasikia mwanafunzi akosea mwalimu tabia, amekosea adabu, kwa sababu yule mwalimu mwenyewe hakujiwekea adabu ya kuja kwenye darasa lake. Kwa hivyo haya yote ni mipango imepangwa kuweza kuwatoa Waislamu katika maadili yao, na hiyo unapofanya hivyo ndio ile fala tadhlimu fihinna anfusakum. Kwa hivyo tusijidhulumu nafsi zetu kwa kuridhia hali kama hii tulionao sisi. Tujaribu tujikomboe na hali kama hizi katika kuweza kuhimiza maadili zaidi kushinda elimu. Maanake elimu asili yake imekusanya maadili na lakini elimu ya leo ni information peke yake. Na information sasa hivi kuna ChatGPT mashallah kushinda kila kitu wewe. Kuna memory card, kuna kushinda kila kitu. Ajua kila kitu, lakini amekosa nini? Amekosa kuna mtu mshinda ibilisi kwa elimu huko? Ibilisi hata kwa ibada kuna mshindaye. Ibilisi akiitwa Aba Sajda. Lakini alikosa nini ibilisi? Alikosa maadili. Alipoambiwa msujudie Adam, akasema ana khairun, ni bora kushinda ibilisi. Huyu umeumba na udongo, mimi nimeumba na moto. Ndio ikawa pale Allah alipoweka binadamu, akamweka binadamu kama khalifa katika ardhi kama hii. Allah asema kwenye Qur'ani, idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi, mimi najalia katika ulimwengu huu kuwe na khalifa. Khalifa maanake msimamizi wa nidhamu ya ulimwengu wote. Wewe unajua kama hakuna kiumbe bora Allah ameumba kushinda binadamu. Allah ameumba mbingu, ameumba ardhi, ameumba bahari, malaika, ameumba wanyama, ameumba kila kitu. Na vyote hivi ametuumbia mimi na wewe. Pale mchana alikuwa Sharifu asema tukipandisha kuba kwa Said Ahmad Sagaf pale msikiti wa Anisa, ikawa mmoja akasema pale hata si zito, nataka akili tu. Aliposema nataka akili tu ni kama akili ni tu ni kitu ndio kitu kidogo, kikubwa ni nguvu. Sharifu akamwambia akili ndio kila kitu. Ndio maana nikamwambia ndio maana binadamu akapewa yeye kutawala ulimwengu sababu ampa akili. Nyama ampa akili. Ndovu kuna mshinda ndovu nguvu. Lakini ngamia mshinda ngamia nguvu wewe. Lakini Mungu amekupa akili ukaweza kumdhibiti nani? Ngamia. Bahari nguvu zake waziona, lakini Mungu amekupa akili ukaweza kuipanda bahari. Yote hii kuonyesha kuwa akili ndio kila kitu. Na mimi na wewe, Allah aliposema walaqad karramna bani adam, ile ikramu iliyopewa wewe ni kuwa umepewa akili ya kutambua sawa na makosa. Ndio maana ile amana alipoileta Allah, inna aradna al-amanata, mimi nimeleta amana nikaiweka, nani atakaye kuitukua? Akasema inna aradna al-amanata ala samawati, malaika waliambiwa na viumbe vilivyoko mbingu na mbingu yenyewe, utatukua hii amana? Malaika sema la, na mbingu yasema la, wal ardi wakasema la, wal jibali, kila kiumbe cha Mungu kilikataa kubeba amana. Fa abaina imma abaina, kwa ilisema ya Rabbi kwa njia nzuri, wewe ya Mungu sitaki, manake si hatutoweza kwa njia ya Ama faabaina, maana yake Allah hakujalia katika lile umbile lao uwezo wa kubeba amana. Faabaina maana yake hali yao haikuruhusu wa kubeba amana. Wa hamalaha insan, hali yake imemruhusu kuweza kubeba amana kwa sababu Allah amempatia nini? Akili. Wa hamalaha al-insan, lakini sasa baada ya kuibeba sasa, wakana insanu dhaluma, wa hamala insanu innahu kana dhaluman, atakuwa dhaluman lini? Atakapopoteza ile amana. Lakini akishikilia amana sawa sawa, ndio ile iliyotangulia aya, wa man yuti llaha wa rasulahu, man yuti llaha wa rasulahu fa ulaika, wa man yuti llaha wa rasulahu ya alladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti llaha wa rasulahu faqad faza. Yule mwenye kumtii Mola wake na mtume wake na akashika, maana kumtii Mola na mtume ni kushikilia amana vizuri kwa hifadhi, faqad faza fawzan, utafaulu. Na yule mwenye kujidhulumu nafsi yake kwa kupoteza ile amana aliyopewa, innahu kana dhaluman. Sahi amana usione kuwa amepewa sharifu, ustadhi, imamu, gavana peke yake, la, kila mmoja ana fungu lake la amana. Ile nafsi yako ni amana kwako wewe. Usiingie katika uraibu, usifanye madhambi, fala tadhlimu anfusakum, maana nafsi yako si dhulumu. Mtoto wako kama Mungu amekujalia mke na watoto, wale ni amana kwako wewe. Wanafunzi, iwe ni madrasa ni shule, ni amana kwako wewe. Wewe ni CEO, director wa kampuni, wale wafanyikazi wako ni amana kwako wewe. Wewe ni MCA, ni mbunge, ni governor, ni mwakilishi wa aina yoyote, wewe utakuja kuulizwa, utakuwa qad faza fawzan adhima ama utakuwa innahu kana dhaluman. Na Nabii Adam alishika njia ya fawzan adhima, Ibilisi akawa ndo imamu wa dhaluman jahula. Nabii Adam alileta watoto wangapi? Maarufu wale Qabil na Habil. Na Qabil walikuwa ndugu, baba na mama. Baba na mama walikuwa ndugu, lakini mmoja akaamua kumfuata Ibilisi, akaamua nduye. Alioa nani? Qabil. Sababu ya kuua nini? Ilikuwa nidhamu alipoumbwa Allah Subhanahu wa Ta'ala mwanzo ilikuwa mama na baba ni mmoja, Adam na Hawa. Kwa hivyo kuoana ni wale wale ndugu kuoana. Wataoana vipi? Ilikuwa Hawa kila akizaa huzaa pacha, kila tumbo ni na kila pacha mvulana msichana kutoka hivyo. Sasa pata ya kwanza na pata ya pili, mvulana huu atoa msichana huu, mvulana huu atoa msichana. Ilikuwa nidhamu ni hivyo. Sasa hakuna, hairuhusiwi, lakini ilikuwa hivyo. Ilipokuwa hivyo, Habil pacha wake na Qabil pacha wa Qabil alikuwa mzuri zaidi kushinda pacha wa Habil. Sasa ikawa Habil amoe pacha wa Qabil, Qabil amoe pacha wa Habil. Akaona wangu pacha wangu mimi mzuri zaidi, hata namtaka mwenyewe namtaka. Innahu kana dhaluman. Akaambia haiwezekani, akasema basi, wakasema fataqarraba qurbanan, tutinde sadaka. Ile sadaka itakayokubaliwa na Mungu, yule yake itakayokubaliwa ndo atamtokoa yule msichana. Fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar, ikakubaliwa ya Habil, ya Qabil haikukubaliwa. Ikaja ndege akaja akatukua ile ya Habil, ikawa Habil ndo ameshinda. Tangu mwanzo ilikuwa astahiki yeye, akafanya hiyo sadaka mtihani akashinda yeye. Qabil akasema haiwezekani, la aqtulannak, qala la aqtulannak. Yule akamwambia qala inma yataqabbalu Allahu minal muttaqin, yule ambaye nitakuua, akamwambia Mungu hukubali kwa wale ambao kwamba ni wacha Mungu. Akamwambia tena la in basatta ilayya yadaka litaqtulani, ukinyosha mkono wako Habil ambaye kuniua mimi, ma ana bibasitin yadi ilayka liaqtulaka. Na hii ndio manhaji salama ya kuwa wewe hutaki kumwaga damu. Mwate mtu amwage damu, lakini usimwage damu. Leo mashakil kubwa Waislamu tunao sisi kwa sisi kwa kumalizana. Kila mara utasikia Sharifu wamekwenda visiwani na wengine wanaofuatana naye kwenda kuleta sulhu. Sulhu ni sisi kwa sisi ama ni wengine sisi? Sisi kwa sisi. Na pengine ile sisi kwa sisi vijana hufanya na wazazi nao huandama. Ndivyo sivyo? Vijana hufanya, wazazi nao fanya wakaandama. Sasa yule akamwambia ukinyosha mkono kuniua mimi simo katika kuua, ma ana bibasiti yadi ilaika inni akhafu Allah rabbal alamin. Kwa hivyo sisi vijana wa leo tutukue manhaji hiyo. Sayyidina al-Hussein aliuawa, sio Ashura, Mwanawe Ali Zainul Abidin alisimama akasema nataka kisasi. Amesema babangu ameuawa, waliomuua hesabu yao na Mungu. Mimi nitashika msikiti kusomesha. Akarudi Madina akashika msikiti akasomesha waliomuua babake. Akaona kisasi kuna mwenye kutoka kisasi zaidi ya Mungu. Ha? Kuna zaidi kulipia zaidi ya Mungu. Kwa hivyo mwatia Mungu. Lakini mimi kazi ya babu yangu Rasulullah ni kusomesha na kueneza akhlaqi. Mimi leo nikipigana nitaua mimi, kesho nitauliwa, itaisha. Leo hii vita kusikia huu ni kisasi nduye, huu ameua nduye, tukiendelea hivyo kutakwisha. Kila mwezi utauliwa mmoja, haitoisha. Lakini mtu mwenye kutanaza akisema mimi ukiniua mimi sitokuua. Mimi namwatia nani? Inni akhafu Allah rabbal alamin. Hiyo ndio manhaji inayotakiwa. Na ikaja mpaka kuanzia Qabil na Habil mpaka kwa Hussein na waliomuua Hussein. Na haiko katika manhaji ya Sayyidina Hussein kukaa kuomboleza na kulia na kunini. Manhaji ya Sayyidina Hussein ilikuwa ni ilmu na akhlaq. Na alipotoka kwenda Karbala hakutoka kwenda kuua wala kupigana. Alitoka alisema maneno yake, inni muslihun fi ummati jaddi, natoka kutafuta islahi katika umma wa babu yangu. Ile kwenda kutafuta islahi, alipofika pale akaona wale badili ya bai'a wamepanga vita, basi niateni mimi nende zangu. Wakakataa kumwacha ende zake. Basi wateni wanawake waende zao. Wakafanya namna ya kufanya mpaka kumaliza na kumuua. Aliobaki mwanae mmoja tu, ndio leo tuna baraka ya masharifu tulionao sisi hapa. Leo angekuwa naye ameandama vita, tusingepata masharifu leo sisi. Leo Ali Zainul Abidin angeandama na mimi nataka kisasi, masharifu angekuwa amekwisha. Lakini ameandama, mimi nataka mirathi, sitaki kisasi. Mirathi ya babake na babu yake Mtume ni mirathi ya ilmu na akhlaqi. Kwa hivyo sisi tushikamane mirathi yetu, tushikamane, tusitafute visasi, tusitafute kuuana wala kumalizana, tushikamane na salama. Almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Mkono wako hifadhi, usimwage damu. Mkono wako ushiriki katika kujenga, katika kubeba ile amana uliopewa na Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika nyumba yako, katika familia yako, vipi utasimamisha? Na haya kuyafanya haya lazima jamii yote ishirikiane, tuweze kuregesha maadili yetu, tuweze kuboresha taasisi zetu, tuweze kusonga mbele kifikra na kimawazo, tukiongozwa na wazee wetu. Sitaki kurefusha, maneno ni mengi, lakini tuna mzee wetu hapa Sharif Omar, nataka na yeye ni mzee wangu mimi, kipenzi chake babangu na wazee wangu. Na sisi haya yote tunaoyasoma tunaoyasema ni chimbuko ni lao. Kama si Alibeti asingekuwa yote haya. Hakuna aliyesoma akafika isipokuwa mlango kufungulia ni Alibeti. Taka usitake, penda hata ukawa kuna wewe pengine wapinga hakuna Alibeti, lakini wewe mlango wako uliopita elimu yako haikupita mahali isipokuwa imegonga kwa Alibeti. Nabiri ulete cheni ya elimu ambayo kwamba haipiti kwa Alibeti. Mtume mwenyewe amesema ana madinatul ilmi wa aliyun, amesema ndani ya Mtume sallallahu, mimi ndo elimu ile sensa ya elimu na mlango wake nani? Na Saidina Ali nani leo? Kizazi chake. Kwa hivyo ukitaka waatul buyuta min abwabiha. Allah subhanahu wa ta'ala atuwekee Alibeti ambao tunao na tujalie mahaba ya kuwapenda. Kuwapenda ndio amri ya Mungu. Mungu asema nini? Qul la as'alukum alayhi ajran illa almawaddata. Dini ninawaletea, sitaki malipo. Malipo nataka nini? Mnipendelee familia yangu. Na ndivyo walivyokuwa masahaba. Saidina Abubakar radhiallahu anhu akisema la qarabatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ahabbu ilayya min qarabati. Unajua akisema upenda masharifu, baina mtu kwa na wewe huyo, sisi upenda masharifu na upenda masahaba wote kuanzia Saidina Abubakar mpaka Saidina Muawiya. Tufahamiana? Na wote ni wetu. Hakuna ambaye kwamba hakosei. Na haki iko na Saidina Ali, lakini wote ni masahaba wa Mtume. Na wote wasema radhiyallahu anhum. Wa Mungu asema wa kullan wa'ada Allahu husna, wote ni masahaba, wote wamemwona Mtume. Kwa hivyo sisi, Saidina Abubakar akasema familia ya Mtume wewe kuiunga, mimi kuiunga familia yake ni aula kuliko kuunga familia yangu mimi. Allah subhanahu wa ta'ala atuhifadhie. Kwa hivyo miezi haya minne ni haya, tusijidhulumu nafsi zetu, usidhulumu mtu hata kama si Muislamu. Mtume asema ala man dhalama muahidan, atakayedhulumu asikuwa Muislamu na hana makosa na sisi hana katika vita, akasema la yarih la hatopata harufu ya pepo. Akasema kaya nyingine, akasema Man dhalama ajiran, yani mfanyikazi amekujengea, amekufanyia kibarua, hukumlipa ukamchelewesha kumlipa, siku ya Kiyama utapambana na Mtume sallam. Sisi leo huona kudhulumu mfanyakazi ni ujanja, huona kumjepea mtu ni ujanja. Ndio maendeleo tuletewa. Ilikuwa maendeleo mtu ukiwa na chako umkaribishe mwenzako, lakini maendeleo sasa mkienda hoteli kila mmoja alipa kivyake. Maendeleo ya Kiislamu ilikuwa mkienda mahali kula mmoja atakirimu, lakini maendeleo hayo ukaenda hoteli watu wanatoka Ulaya ukija huko kana kila mmoja ataka style ya sasa, kila mmoja ajisimamie mwenyewe. Ubakhili umekuwa, ukarimu ni ujinga, ubakhili ndio ujanja. Umekuwa yani kuiba na kukoni watu pesa ndio ujanja. Wewe kuwa mwaminifu ni ujinga, ama sivyo? Utasikia bana kijana mjanja, ujanja wake nini? Mwizi. Wamuita mwizi mjanja. Yule ambaye kwamba ataokota kitu akuletee, mbavu sana huyo. Ameokota kitu amekuletea, uta yani hajielewi huyo, hajachanuka bado huyo. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala atuchanue kwa yale aliyotaka Mtume sallam mchanuke nayo. Inshallah tampisha Sharif Omar, kisha baadaye kama kuna pengine wakati utakao huko nafasi ya maswali pengine mawili matatu inshallah taala. Adhana tayari. Kisha baada ya adhana Sharifu atamalizia inshallah.
Wassalatu wassalamu ala rasulillahi karim, amma ba'du. Kwanza nataka kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mimi mwanangu Mukhtar ameniweka hapa, mimi si shekhe, si mwanachuoni, mimi sharifu. Na sharifu kinachozaliwa na sharifu wa nani? Sharifu. Lakini anachokizaa shekhe mpaka yule shekhe mtoto wake asome ndio ataitwa Allahumma sasa. Alhamdulillah, kile mazungumzo amezungumza mazungumzo ya hikma, hata sina mahali pa kushariki shariki. Ama kwa hakika amezungumza mazungumzo mengi, mada nyingi, ametoka huku bahari kubwa. Alhamdulillah, Mungu amjaze kheri na tumefaidika, tunashukuru alhamdulillah kwa kuwa hii darsa leo imealikiwa vizuri sana mitandao hapa leo kukalikiwa baada ya juma, tulipokwenda kule kupandisha kubwa pia tukaalikia. Hii leo nakuta walioko vijana za madrasa, tena si watoto wetu au wageni, watoto kigeni, ambako leo nilipokuwa mnafikiria msikiti utajaa hapa na juu kama vile juma ilivyojaa, lakini yote ni udhaifu wetu sisi mashekhe wetu na sisi wenyewe udhaifu wetu. Kitu ambacho nataka kuambia kuwa kuna mahali sisi tumepotea, sisi kama umma tumepotea. Hapa ndipo mimi umri wangu nilipokuwa tukisoma na umri ambao walionizidi mimi walipokuwa wakisoma na umri ambao chini yangu mimi walipokuwa wakisoma na umri ambao sasa wale watoto niliowazaa wanavyokuwa wasoma na wale wajukuu ambao sasa ndio nao vile walivyokuwa wakisoma ni kama mbingu na ardhi. Sasa sijui tumepotea potea. Sasa hapa ni lazima kuletwe ma expert waje wakae chini, huu umma umepotea, tutazungumza takriban tunaweza kusema ni Kenya mzima, lakini twazidiana. Kwenye Mombasa kumezidi, hapa Amu kumezidi zaidi, ambako hapa ndio chimbuko la ilmu. Tukifuata tarehe ya Habib Saleh hapa kutoka kufa kwake mpaka leo takriban miaka 150, na riadha yaendelea na imetoa matando kila mahali. Kumetoka Safa, kumetoka Badru, kumetoka kule Malindi kumetokea kanzu kutoka Tanzania, kutoka Uganda, kote zote ni kanzu za kutoka kwa Mwalimu Saleh. Lakini sasa ni lazima kufanywe mipangilio ya kuwekwa ma experts kuangalia namna gani mahali tumepotea. Wakati mimi nikisoma ilikuwa hatulazimishwi kwenda madrasa wala hatulazimishwi kwenda skuli. Wakuta wewe mwenyewe wajitayarisha kwenda kwa madrasa, waona ni wajibu wako uende kwa madrasa, na skuli waona ni wajibu wako uende skuli, na hatukusukumwa sukumwa. Haya mambo ya kusukumana yamekuwa sasa. Leo mtoto akisha kufika darasa la 8, ikiwa amfika yuko madrasa, akisha kuingia grade 9, ujue madrasa ashaachana nao. Leo ilikuwa kuna watoto wakati wa miaka nyuma wakitaharaj ibtidai, wakienda zao mfano, wakienda zao Mahad Mutawasit, wakienda zao ikiwa Mambrui, ikiwa Likoni, Majani ya Kulu, ikiwa Mbapi. Leo takriban tunaweza kuzungumza sasa miaka 20 watoto hawatoki tena, na watoto wakihapa masala ya kusoma ndio basi. Leo utakuta maimamu walioko hapa ndani ya Lamu wote wa kigeni, wale wazaliwa wa hapa hawako tena, kwa sababu hawana tajriba ya kuwa yeye apande juu ya mimbari. Wale waliokwenda Mombasa na ugenini ni walitoka kitambo hapa. Sasa hakuna tena kile transition tena ya kutoka hapa tena kuingia katika dunia. Sasa dunia bado yaendelea, sio kuwa dunia ndio yaisha. Kwa hiyo lazima ukaliwe chini namna gani. Kitu ambacho tutazungumza cha pili ni kuhusu masala ya huyu mwanadamu. Huyu mwanadamu ni lazima awe na vitu viwili. Akiwa na viwili, kisha cha tatu amwata Mwenyezi Mungu. Lazima kuweko na juhudi na bidii kwa jambo lolote, hata kuzihesabu loli. Ikiwa huna juhudi na bidii, huwezi kusonga kwa jambo lolote, ikiwa ni biashara, ikiwa unataka kununua boti, ikiwa wataka kufanya nini, ikiwa wataka kusoma, ikiwa huna juhudi na bidii, kisha Mwenyezi Mungu kuna ya tatu, taufiki yake Mwenyezi Mungu. Sasa Mwenyezi Mungu hawezi kutia taufiki ikiwa juhudi na bidii hakuna. Na sisi Mwenyezi Mungu ametuambia juhudi na bidii, kama alivyosema shekhe, kuwa sisi tumezungukwa na hizi kuta nne tu peke yake, ndio kisha kufika hapa wewe ndio Muislamu, ukitoka nje. Sasa sisi Mwenyezi Mungu ametuumba masaa 24 tufungamane na mambo yanayokatazwa na Mwenyezi Mungu na tufanye yaliyoamrishwa na Mwenyezi Mungu. Kwa mawili tu, aidha ufanye yaliyoamrishwa ama ufanye yaliyokatazwa, ama ufanye yaliyokatazwa. Sasa mwenyewe utachagua unachotaka, lakini masaa 24 ndiyo hitaji. Jambo lingine ambalo liko akhlaq. Akhlaq ni kitu muhimu zaidi kushinda chochote. Leo wamfundisha mtoto wako awa daktari, lakini akhlaq hana. Leo yule daktari, yule mzazi ni mgonjwa, yeye ni daktari wa mifupa, yeye ni daktari wa nini? Wa mifupa, yule mtoto wako. Sasa yule mzazi mwenyewe ampata kansa, kwa hivyo itabidi atafute daktari wa nani? Wa kansa, kwa sababu ya akhlaq. Ajua nyumbani kuna senti, Atamwambia daktari wa kansa, njoo mkupasie, kuna senti hapa. Hapo ndio kwa sababu gani? Ankosa akhlaki. Amwambia hapa kuna twende kule buda kule senti anazo, mimi twende tutagawana. Sasa mtu na mtoto wake. Kwa sababu gani? Kukosekana akhlaki. Na wewe mzazi hukumfundisha akhlaki, wewe ulikuwa na bidii ya kumfundisha daktari, sasa shakuwa daktari. Hivyo akhlaki ni kitu ambacho baada ya swala na saumu na zaka na haji, mwisho wa pili ni akhlaki. Ikiwa una akhlaki ufiki mahali popote, sababu akhlaki ndio itakukataza wewe ikiwa umewekwa, utasikia, utakuta mtu afanya kazi na serikali akwambia hizi pesa za serikali utaziramba wewe, watukua pesa, afadhali kuchukua pesa za mtu binafsi mtamalizana na yule mtu binafsi. Sasa wewe mtukua pesa za serikali, ina maana watu wote 50,000,000 ukitaka kwa usamehewa watu wote 50,000,000, uombe radhi milioni 50, bwana jamani, mimi nilikuwa kadha kadha kadha, sasa nataka msamaha. Lakini jamaa hata habari hawana kabisa. Yeye leo kwa kiongozi alikuwa mnani masuli na nini, lakini hata habari hana kabisa. Na yote kwa sababu nini? Ya madili. Sasa tunakwambia tumepotea sasa miaka kama 80, mimi nitaweza kusema tumepotea watu. Sasa ni lazima hii miaka 80 sasa leo wajukuu leo ukiwa na mjukuu nyumbani, mimi na wajukuu nyumbani hawatoki nje, nawafungia pale pale ndani ya nyumba kama kuku, sababu mazingira ya nje ni wasti. Nyanyao awapeleka madrasa yeye mwenyewe, kisha akaenda kaongoja, akiwapeleka skuli awapeleka mwenyewe, kisha wangoja. Wale baba zao wale watoto hata habari hawana, waona mambo tuenda hivi hivi, hata habari hawana. Wao walipokuwa wao, tulipokuwa tumewasimamia wao, wao walipokuwa wasimamia watoto wao, sasa ilikuwa kizaazaa, ilikuwa babu na nyanya, sasa ndio wamekuwa na stress wale wajukuu. Kwa hivyo bidii yahitajika, watoto wapate akhlaq. Akhlaki ndio kila kitu. Hakuna akhlaki haufiki mahala popote. Na ukiwa na akhlaki mzuri utapata riziki mzuri. Maana ukiwa na akhlaki ni kumcha Mwenyezi Mungu. Huwezi kuwa na akhlaki kwa kumcha Mungu. Tabia ni kuchajua Mungu. Sasa utakapokucha Mungu, Mwenyezi Mungu atakupatia riziki bila sababu, bila sababu. Mwenyezi Mungu hashindwi kwa sababu na bila sababu. Pata riziki yako, utaona wewe waenda mambo yako mazuri mazuri, hata habari huna. Leo utakuwa hapa, leo yule akutia hili, leo kutia hivi. Uuzacho ni dhahabu, kuuza tudhi za kwa dhahabu. Na ikiwa huna tabia mzuri ukauza dhahabu, watu waona mchudhi, ile ile dhahabu waona mchudhi, kwa sababu ya ile akhlaki. Waweza wateremka vitu vyako unauza tu, hata hujui. Amini kwa Mwenyezi Mungu ndiye anayetoa riziki, Mwenyezi Mungu ndiye anayefanya kila kitu. Wakuta wenda katika kwa nidhamu ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu kutolea njia ya sababu za kila aina. Utakuta wewe leo uko hapa, watu waulizana, huyu afanya kazi gani, huyu afanya kazi gani. Kazi ni kuhakikisha una akhlaq. Ikiwa nimezungumza mazuri, nitafikia kwa Mwenyezi Mungu.